Baba, asante Mungu na kushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana Bwana fadhili zako za milele. Nitumie kama chombo, lakini Kristo ndo kasimame ukaseme na wala sio mimi. Mimi nipungue, wewe uongezeke, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Namshukuru Mungu kwa Jumapili leo kunipa kibali kusimama mbele zako. Pia namshukuru mbeba maono kwa kunipa kibali kusimama mahali hapa pamoja na mama na wachungaji wenzangu tunaotumika madhabahu hii kwa pamoja. Jina la Bwana lihimidiwe. Nimefurahi kukuona. Amen. Mgeukie jirani yako mwambie mtumishi amesema amefurahi. Muulize huu mzima wewe? Sana. Ni somo refu ila leo nitaliongea kigeneral, yani nitaliongea kwa nitatoa introduction tu. Kanuni za kimungu. Unajua lazima uelewe ya kwamba kwenye maisha ya wokovu au msingi wa Mkristo kuna kanuni ambazo Mungu ameziweka. Yaani hizo usipozifuata hata ufunge na kuomba, kama uko kinyume nazo huwezi kufanikiwa. Tunasahau maombi ni msingi wa mwamini, ndio, lakini kuna wakati hatufanikiwi kwa sababu hatujaziishi kanuni ambazo Mungu ameziweka. Biblia ina kanuni nyingi sana. Mungu ameweka kanuni zake nyingi. Kuna habari pale ya amri 10, kuna habari ya matoleo, kuna habari ya namna ya kuishi, kuna habari ya namna ya kumtumikia Mungu. Hizo zote ni kanuni. Kiufupi, kanuni ni utaratibu au mfumo wa maisha uliowekwa na ni lazima kuufuata. Kanuni ni mfumo au utaratibu wa kimaisha uliowekwa na ni lazima kuufuata. Unapokuja Tanzania, Tanzania ina kanuni zake, au unaweza tuseme kanuni sawa na sheria, taratibu. Unapokuja Tanzania, Tanzania wana kanuni zao. Unapoenda Kenya, Kenya wana kanuni zao. Unapoenda Marekani, Marekani wana kanuni zao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Unapoenda popote wana kanuni zao. Kanuni ni sheria, utaratibu, desturi, tamaduni, yote inaingia hapo kwenye kanuni. Ni rahisi kumtambua Mchaga kwa sababu ya desturi zao, tamaduni zao. Unapokutana na mtu Mbaini unasema Chaga ni? Kwa sababu hiyo ni desturi au ni kanuni inayowatambulisha yeye ni nani, yeye ni nani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwa Mungu kuna kanuni za kimungu. Yaani hizo ni lazima uziishi ili uweze kufanikiwa. Nje ya hizo kanuni huwezi kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nje ya hizo kanuni huwezi kufanikiwa. Ni kanuni ambazo Mungu ameziweka kwa wewe kuishi ili upate kumuona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ziko nyingi, ila msingi mojawapo wa kanuni hii, kumbuka, kanuni mojawapo ambayo Mungu ameiweka, ukiacha na vyote kwa habari ya baraka, kuna ishu ya kuona ufalme wa Mungu ambapo ni ishu ya wokovu. Huo ndio msingi mkuu katika kanuni za kimungu, ishu ya wokovu, yaani wokovu. Yohana 3 nasema na nitaongelea tu kiujumla, napitia tu baadhi ya kanuni ili uelewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yohana 3, kanuni za kimungu. Yohana 3, sorry, kwa jina la Yesu, achia kifua changu kwa jina la Yesu. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alikuja usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yupo pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Ni kanuni ambayo Mungu anampa. Ukiacha yote kwa habari ya baraka, Ili urithi ufalme wa mbinguni lazima uzaliwe mara ya ngapi? Ya pili. Yaani hiyo ni kanuni anampa. Piga ua, garagara, nenda kushoto, nenda kulia, hiyo ni lazima. Na ndio maana nikasema kanuni ni ile kitendo cha ulazima. Amen. Akamwambia amini amini nakwambia, yaani narudia amini amini, yaani iwe, yaani imekuwa hivyo, yaani ndivyo ilivyo, ya kwamba haibadilishwi. Amen. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usitaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Kamaliza. Kwenye Ukristo, msingi wa Mkristo ni wokovu. Na msingi wa wokovu ni kuzaliwa mara ya pili. Maana yake nini? Kuacha utu wa kale na kuzaliwa nini? Upya. Sitaki kwenda huko ndipo kwa sababu hilo ni somo lingine. Wokovu ukisoma kwenye Warumi, maana yake mtu mmoja dhambi iliingia wapi? Ulimwenguni. Na kwa mtu mwingine dhambi iliondolewa wapi? Ulimwenguni. Kwa hiyo unaposema nimeokoka ni ile kuacha dhambi ya asili ya Adamu na Eva na kuingia katika neema nani? Ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kwa mtindo huo huwezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Yaani kigezo cha kwanza kuona ufalme wa mbinguni ni kwa habari ya nini? Wokovu. Hiyo ndio kanuni ya kimungu. Sasa na hiyo ndio hatua ambayo tunaamini kwa sisi tuliofanyaje? Tuliookoka. Ya kwamba unapokuja kwa Kristo, ishara ya kwanza ni nini? Kuokoka. Kumkiri Yesu, kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio kanuni ya kwanza. Yaani ndio taratibu wa kwanza. Yaani ndio mfumo wa ngapi? Wa kwanza. Ndio msingi. Baada ya hapo ndipo kuna kanuni zingine sasa za kuzifuata. Yaani sawa sawa na mtoto anapoenda shule, huwezi kuanza kumwambia sayansi ni nini. Lazima mtoto afundishwe nini? Mwandiko. Lazima afundishwe kuumba maneno. Huwezi kumwambia mtu mambo mengine pasipo kumuelewa Kristo kwanza ni nani. Kwa hatua ya kwanza ni kwa habari ya wokovu. Hiyo ndio kanuni ambayo ameweka Mungu. Na ndio maana katika stage ya wokovu Petro anasema tulikuwa baadaye anasema tulikuwa watoto tulifanya kama mambo ya kitoto. Na Petro anasema tushakunywa sana, yaani hatuhitaji tena maziwa yaliyogoshiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa msingi wa kwanza ndio huo, ndio kanuni ya kimungu. Maana yake hapo ndipo pale mtoto anaenda chekechea anaanza kuambiwa kwamba A ni hivi. Ndio taratibu ya kwamba wokovu ni hivi. Sasa huko mbele ndipo ambapo kuna kanuni zingine zinaongezeka. Leo nafundisha wala sihubiri. Na nitaruhusu maswali. Amen. Wewe maiki kaa vizuri. Nitaruhusu maswali. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nitagusia baadhi ya kanuni, lakini hiyo ndio ya msingi, kwa sababu kwa sasa hivi kazi kubwa ambayo tumepewa kama watumishi ni kuhubiri kwa habari ya wokovu, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Acha tu beki, issue sio beki. Kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kanuni hapo hapo ya msingi mwingine, ukienda kwenye Mathayo 11, naongelea hiyo kwa habari ya wokovu, kanuni hapo ya kimungu, Mathayo 11 mstari ule wa 28 nasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Umeona hapa Mungu anavyoeleza vizuri. Una masumbuko. Kanuni ya kufanikiwa ni lazima umpate nani? Kristo.
Kanuni ya kustarehe ni lazima ufuate nani? Kristo. Lakini wengi tunasahau hapo, kuna kanuni nyingine imewekwa, anasemaje? Jitie nira yangu, mjifunze kwangu. Nimekufuata wewe Kristo, sawa. Lakini Kristo anasema ili uzidi kufanikiwa lazima ubebe mzigo wake, ujifunze kutoka kwake. Kwa namna gani? Kwa habari ya neno lake, nini anasema ili uweze kufanyaje? Kufanikiwa. Kwa sababu hapo ndo anapoendelea anasema, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo huwezi pata raha kama hujifunzi kutoka kwa Kristo. Huwezi pata raha kama hutembei namna ile Kristo ambavyo aliahidi, aliagiza kwa habari ya watumishi kufanyaje? Kutembea. Na Kristo ni neno. Kwa huwezi fanikiwa kama unatembea nje ya nini? Ya neno, nje ya kanuni za kibiblia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hapa nataka leo kidogo tufunguane macho. Tumekuwa watu wa kuomba sana. Sometimes hatupati, hawatufanikiwi. Tunasahau kanuni zingine. Malaki 3, mtu mmoja anisomee. Malaki 3 kama sikosei, kuanzia mstari wa 7. Mtu mmoja anisomee. Malaki 3.
Malaki 3:7 imeandikwa, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Endelea basi.
8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumeiba kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Mpaka ngapi umesoma basi?
11.
Mpaka 11. Kuna mambo mangapi hapa? Kuna mawili. Kanuni ni ule mfumo wa kwamba fanya hiki upate hiki. Ili uishi kwa amani katika nchi za watu lazima kuna taratibu uzifuate. Na ndivyo ambavyo ilivyo, ili kwa Mungu ukae vizuri na kwa raha lazima kuna taratibu uzifuate. Kuna taratibu mbili hapo zimeongelewa. Ya kwanza zaka, ya pili ni dhabihu. Dhabihu ni yale matoleo ambayo Mungu anakuagiza wewe ufanye. Alafu anasema nijaribu kwa njia hiyo kama sitafungulia madirisha mbinguni. Kasema ni maombi hapo tufanye. Nauliza kanisa, tumeambiwa ni maombi tufanye? Tumeambiwa maombi tufanye. Maana yake nini? Issue sio tu kuomba sana. Kuomba kunahitajika kwa sababu Methali anasema na wapenda wanipendao nao wanitafuta kwa bidii watanifanyaje? Wataniona. Lakini kumbuka Isaya anasema tuojiane, nikumbushe, eleza mambo yako upate kupewa nini? Haki yako. Maana yake nini? Kanuni ni wajibu wa mtu kutimiza ili apate haki. Sasa utaenda kumkumbusha nini wakati kanuni zake uziishi? Wakati taratibu alizoziweka wewe uzifuati? Anasema nijaribu kwa njia hiyo, kama utaona sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo kinachofungua hapo tena ni kwa habari ya kanuni ya nini? Utoaji. Baadaye anasema nitamkemea yeye nini? Ala. Kwa hiyo kumbe kuna wakati tunakosa ulinzi kwenye mapato yetu, sio kwamba tuombi sana, ni kwa sababu hatujawa waaminifu kwenye nini? Zaka. Hiyo ni kanuni. Unataka Mungu, yani ni kanuni ameweka. Unataka Mungu alinde mapato yako, Sio mimi, ni Biblia. Tunajisahau hapo. Baba, nimeomba sana, haina shida. Rudi kwenye neno linasemaje? Manake maombi tu haitoshi. Na ndio maana Paulo alimwambia Timotheo, nataka uwe kielelezo kwa waaminio katika imani, mwenendo usafi. Mwenendo pale ni namna ya kutembea. Mwenendo yani utaratibu uliowekwa. Ndio anamwambia hivyo. Yaani uwe kielelezo, uwe mfano. Tunapokuja kanisani, wewe katika mienendo, taratibu zilizowekwa, wewe unaishi nazo nini? Vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaweza tukawa watu wa imani kweli. Imani, mtu wa imani ni mtu wa maombi. Sawa. Mwenendo tunatembeaje? Je, tunatembea katika ile misingi ambayo Mungu ameiweka? Kwa hiyo hapo maombi yanasaidia, ila kinacholinda mapato sio maombi tena. Ni nini? Zaka. Ni nini? Dhabihu. Ni nini? Matoleo. Ukifanya hiyo, ukijumlisha na maombi, unaongeza uzito kwenye mambo yako. Sijasema usiombe, nisikilize kwa makini. Ukithibitisha hayo ukakamilisha na maombi, unaongeza uzito kwenye maisha yako. Na ukitaka kuelewa hiyo kanuni pia ina nguvu, kumbuka kwa habari ya Kornelio. Mungu alimkumbuka kwa sababu ya nini? Utoaji. Sio maombi, utoaji. Na Biblia inasema la kwanza ni utoaji, lakini alikuwa ni mtu wa nini? Sala. Ngoja niwasomee hapo muone. Matendo ya Mitume ngapi ile? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu wapi? Daima. Biblia imeanzia nini? Imeanza nini hapa? Auliza, Biblia imeanza nini hapa? Kanuni gani ya kwanza Kornelio aliishi? Kanuni gani ya kwanza Kornelio aliishi? Kilichotukomboa sisi kwa Yesu Kristo ni sadaka, ni maombi. Kristo alifanya sadaka, alifanya maombi. Naelewana tu. Wakati hata mwenyewe napewa somo ilikuwa ni mtihani, napewa somo na bishana na Mungu. Jina la Bwana libariki. Ana makofi, si umegusa sehemu nyeti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alikuja duniani sio kutuombea, kujitoa sadaka kwa ajili yetu. Ndipo ambapo tulifanikiwa. Ngoja nikwambie, mtu anapotaka kucheza na wewe, hachezi na wewe kwa maombi, anacheza na wewe kwa nini? Sadaka. Sasa Malaki anasema toeni zaka na dhabihu, muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Kwa hiyo kinachosapoti kufungua madirisha mbinguni sio tu maombi, ila uzito pale ni kwa maeneo ya habari nini? Utoaji. Alafu Mungu anawaita nini? Wezi. Umelaaniwa kwa nini? Laana. Yaani sio tu umelaaniwa, yaani unatembea na laana na laana square. Na Biblia yeye inasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele masikioni mwa nani? Mwa Bwana. Kwa sababu ukishakuwa mwizi, wewe ni mtenda dhambi, hata uombe itatimizaje? Kwa hiyo kuna wakati hatutimizi kanuni, na ndio maana hata maombi yetu hayajibiwi. Mungu Akituangalia tunaona bado tuna mapungufu, hatujakaa vizuri. Hiyo kanuni ina nguvu, alafu tunaichukuliaga poa. Watu tuliokoka tunaishiki kwa neema, alafu Kristo anasema jifunze kutoka kwangu. Unajifunzaje kutoka kwake? Kupitia neno lake. Kwa Kristo kuna neema ndiyo, lakini neno lake linasemaje kwa habari ya kuishi? Sasa ni wewe uamuzi. Katika 100 ile 10 sio ya kwako, ni ya Bwana. Sasa uamue utoe au usitoe. Ukitoa unaruhusu baraka, usipotoa unaruhusu laana. Amua wewe ubaki na 100. Dhabihu ni kile ambacho Mungu anakuambia ufanye. Mtumishi wangu, kuna hiki fanya, ufanye. Alafu unasugua magoti unamuita Bwana, atatendaje wakati utii? Kumbuka hapa pia Mungu kwenye hiyo sehemu ukitafakari vizuri, kanuni hapa anayozungumzia ni kwa habari ya utii. Alishawaamuru ya kwamba leteni nini? Zaka. Hawakutii, ndio maana anawaita nini? Wezi. Kumbuka Mungu anachotaka kwanza ni utii kabla ya utendaji. Na ndio maana Sauli alipokengeuka, Mungu hakuangalia kama Sauli alikuwa anataka kumtolea dhabihu. Kwa issue ya utii, unaitiije Mungu? Utii imebeba hofu. Kwa msingi mwingine, kanuni nyingine, lazima uwe mtu wa hofu ya Mungu, utii. Na utii ni mpaka utii kwenye neno lake. Ukikosa utii, maana yake huna hofu ya Mungu, unateleza na huwezi kufanikiwa. Utii unaambatana na utendaji. Huwezi kuwa mtendaji wa neno kama ulitii neno. Na utii inaambatana pia na kuamini. Kwa utendaji, cha kwanza ni utii. Utii inaambatana na utendaji. Hauwi mtendaji kwa sababu utii wala uamini kwa habari ya ile neno, unalichukulia poa. Na ndio maana Sauli alipokengeuka, kwa sababu haya ni maagizo ya nani? Ya Bwana. Fanya hiki. Kanuni ni maagizo. Wakati Mungu alipomwagiza Sauli, kile ulichokiagizwa ukifanya kwa maradufu unamfurahisha nani? Bwana. Ukifanya ndivyo sivyo kwa akili zako, unamchukiza nani? Bwana. Sasa hapa Mungu akawa ananifundisha kuna watu wawili. Kuna wale ambao wanajifanyaga anatoa sana, alafu zaka kavunja. Wakati Malaki anasema toa zaka na nini? Na dhabihu. Yaani Mungu ameunganisha. Usijifanye zaka unamsaidia mtu mwingine. Zaka ni ya Mungu. Hiyo nyingine ni sadaka ya uhitaji. Na ni dhabihu pia ambayo Bwana ametuamuru pia tusaidie nani? Wenye shida. Lakini zaka lete ghalani mwako. Sasa wengi tunafichaka hapo, tunaitoa huku, tunahamishia huku, tunaificha ficha, tunafunga funga. Sauli alipokosa utii, pamoja alibeba pale sadaka tena zilizonona, lakini Mungu hakuangalia. Manake nini? Hata kama unatumika, unaomba, unafanya nini, ukikosa utii kwenye kanuni ambayo Mungu ameiweka, hawezi kukufanikisha. Never, unakosa kibali. Kwa kanuni anazoziweka Mungu lazima uzitii, uzifuate ili uweze kubarikiwa. Vinginevyo dhidi ya hapo ni ngumu kumwona Mungu. Unalia mapato yamepigika. Mungu alikwambia utii kwenye eneo la nini? La fungu la kumi. Swali, unatii? Unapigwa kwa sababu kuna kanuni umeiacha. Wewe umeng'ang'ana kutii kwenye maombi, ndio umeambiwa uombe. Kumbuka alichokifanya Sauli sio kibaya. Kumtolea Mungu kwani ni kibaya? Ni vibaya. Lakini Bwana alishaweka kanuni yake pale, wewe uwa, mimi sitaki kingine, tii hili. Sasa sisi Wakristo kuna wakati tunajifanyaga sisi tunamjua, tunajua zaidi kuliko Mungu. Tunaangalia pale ambapo tunahisi tutampendeza Bwana, wakati Mungu alishasema fanya hiki kwanza, hiki ndicho tunachokitaka, imeisha. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Usiishi kimazoea, ishi kwa kanuni, ishi kama mtu anayetaka kumpendeza Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ishi kama mtu anayetaka kufanyaje? Kumpendeza Mungu. Unaposoma Biblia, usisome Biblia kama kitabu tu cha story. Chukua Biblia kama ndio kitu ambacho kinakupa wewe fursa kufanikiwa. Kwa sababu Biblia ndicho kitabu ambacho kimeandika kanuni ya msingi wa Mungu imewekwa hapo. Unapokisoma kwa makini itakufanikisha. Soma neno kama unaona fursa katika kila neno ambalo unalisoma kwenye Biblia, utamuona Mungu. Ukisoma kwa mazoea huwezi kumuona Mungu. Ukisoma kama kitabu ambacho kimejaa fursa ya wewe kufanikiwa, utamuona Mungu. Binafsi maisha yangu ni mtumishi. Kwa hiyo Biblia mimi nachukua kama ndio mwongozo wangu. Kwa hiyo ni lazima niisome vizuri ili niweze kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu anawaita wana wa Israeli ni uzalio wake wangapi? Wa kwanza. Anamwambia Farao, Bwana, waachie hao uzao wangu wa kwanza akanitolee, wakanifanyia nini? Sherehe kidogo. Jamaa akagoma. Mwisho wa siku Mungu akaamua kupiga uzao wake wa kwanza, kwa sababu Bwana alikuwa anacheza na nini? Uzao wake wa kwanza. Kwa Mungu, unapotimiza lile la Mungu kwa namna vile anavyokuona, kama kuna mtu anafanya ndivyo sivyo, Bwana atapiga tu kwa ajili yako. Kwa Mungu hakuna cha kujitetea. Unafanya hufanya basi. Sitaka niwachoshe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sitotaka niwachoshe. Amen. Kanuni nyingine ambapo mwanzo nilisema ni amri, si ndio? Sheria. Amen. Alizungumza kwa habari ya upendo huyu Mungu. Akamwambia amri mpya na hapa pendo. Alafu kwenye waraka wa Yohana anasema, kwenye waraka wa kwanza wa Yohana unajua anasemaje? Alikuwa anazungumzia pale kwa habari ya upendo. Mungu ni pendo, naye akae katika pendo ameketi katika uwepo nani? Wa Mungu. Kwa kuna kanuni ambazo ukiziishi Mungu lazima umuone. Kornelio alimuona Mungu kwa sababu ya upendo. Huwezi kutoa sadaka nyingi kwa watu kama huna upendo. Kwa Kornelio aliuona wokovu wa Bwana, swala la kwanza. Na ukisoma ukitafsiri vizuri hiyo Matendo ya Mitume 10 pale kwa mstari wa kwanza inasema alikuwa ni mtu wa kutoa sadaka nyingi kwa watu, alafu na mtu wa nini? Wa kumwomba Mungu. Biblia imeanza sadaka nyingi kwa sababu pale Mungu anazungumzia ishu ya upendo. Na ndio hicho ambacho Kristo alikileta duniani. Huwezi kuwa mtoaji kama huna upendo. Huwezi kusaidia wengine kama huna upendo. Huwezi. Unahitaji kuwa na upendo ndipo uguse maisha ya watu wengine. Kuna watu wengine akimwona mtu analia, yeye kwake ni kicheko, anafarijika, anasikia raha. Hamjawahi kukutana na watu mpaka wanajiuliza hivi mtu ana roho gani? Yaani ukitaabika yeye anasikia raha. Huko anacheka safi burudani. Wapo wa design hiyo, huyo hana upendo. Yaani mtu ambaye yeye yuko radhi ale ashibe, wewe uliye njaa. Na hata ukisoma kisa cha Lazaro na tajiri, kilichomsababisha tajiri kimuingize jehanamu ni kwa habari ya upendo. Sio ishu kubwa, ni upendo. Angekuwa na upendo na wale maskini angemjali. Kulikosekana.
Ufanyaje? Utoe. Utakuwa ni mwepesi wa kukumbuka nadaiwa zaka kanisani kama utakuwa na upendo na huduma ambayo unasali. Ya kwamba pale kanisani kuna vitu vinahitajika. Mimi nimekalia zaka. Mambo hayaendi kwa sababu mimi nimekalia zaka. Kwa issue ya kwanza ambayo Mungu alikumbuka kwa Kornelio, ukitafsiri vizuri sio sadaka mbaya. Sadaka ambayo imechanganyikana nini? Upendo. Sadaka alizotoa kwa watu. Upendo aliotoa kwa watu. Kwa sababu upendo unapimika kwa matendo. Na matendo yenyewe hayo ndiyo sadaka yenyewe. Kwani pendo la Kristo si tendo lilifanyika pale? Na tendo hilo si ndio sadaka? Kujitoa yeye si sadaka? Kujitoa yeye si tendo? Maana yake matendo mazuri, matendo mema yanaambatana na sadaka. Hivi vitu ni kitu hiki kimoja. Kwa Yesu hakuishia tu kusema anawapenda, alifanya kwa matendo. Akaweka kanuni ya kwamba upendo haupaswi kuwa mdomoni tu, unapaswa kuwa wa matendo. Yaani kwa tafsiri nyingine, jitoe sadaka kwa ajili ya mtu mwingine ili unione. Na ndio maana anasema kwa habari ya upendo kwamba jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Ukisoma waraka kwanza wa Yohana 4 mstari wa 7 inasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kwa ni kanuni ambayo Mungu ameiweka. Akitaka kukupima kwamba wewe unamjua yeye kiasi gani, kuna vitu anaviangalia kutoka kwako. Mojawapo kuu la msingi pia ni upendo. Kwa sababu upendo alioanzisha wa kwanza ni nani? Ni Masihi. Tunaelewana kanisa? Tunaelewana kanisa? Sasa issue inapokuja, umekuwa mtu wa kuomba sawa. Je, hizi kanuni unazifuata na utaratibu? Kwa sababu kanuni nyingine ambayo tumeambiwa hapo ni kwa habari ya upendo, ni kanuni za kimungu. Na anasema ili useme unamjua Mungu lazima ufanyaje? Uwe mtu wa nini? Wa pendo. Mwenye swali mpaka hapo, kabla tujaangalia kanuni nyingine. Tumeshaangalia kanuni tatu. Mwenye swali? Nimesema leo sihubiri, leo nafundisha. Mwenye swali? Manake ni nini? Kama kuomba tumeomba sana. Sasa tusiishie tu kuomba, bali tuwe watu watendaji wa neno ili tupate kumwona nani? Mungu. Kilichomzuia Ibrahimu Bwana amwache kwa muda kadhaa haikuwa ni ishu ya uombaji, ilikuwa ni ishu ya matendo. Alienda nje na kanuni ya kimungu kwa habari ya uzinzi, na aliyemsababisha pale ni mke wake Sara. Kwa kuna vitu ukivifanya utamgusa Mungu akusogelee wazi wazi kabisa, na wewe nini umuone. Ndio maana nikasema somo hili ni pana, ila leo nitaeleza tu kwa vipengele nyeti kwa haraka haraka, afu siku nyingine tutakuwa tunaingia in deep kanuni nyingine taratibu taratibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwe mtu wa kuishi kanuni, uwe mtu wa kuliishi neno. Neno linatakaje uliishi hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuna kanuni nyingine ambayo nilikuwa nataka kuiongelea. Taratibu, msingi, sheria. Amen. Ni kwa habari ya jumbe. Andika hapo kanuni, taratibu kwa habari ya Ya unabii. Na ndio maana kichwa cha somo nikasema kanuni za kimungu, yaani utaratibu ambao Mungu mwenyewe ameweka ya kwamba lazima ufanye hiki ili upate hiki, lazima uwe hivi ili hiki kiwe hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo nitaigusia kwa ufupi, afu tutaingia deep siku nyingine. Naenda kumalizia somo langu. Hivi unajua kwa nini tuko kanisani? Eti. Hivi unajua kwa nini watu wote hawa wako kanisani? Eti wapendwa. Nani anajua kwa nini wote hapa tuko kanisani? Achana ile ni lengo la kumwabudu Bwana. Nani anajua kwamba wote hapa kwa nini tuko kanisani? Pastor Juta. Amina.
Amina. Bwana asifiwe. Tunakuja kanisani kwa sababu unaweza kukuta huko nyumbani umekwazika, lakini kanisani ni mahali pa faraja, ni mahali pa makimbilio, na ndio maana tuko mahali hapa. Mungu awabariki.
Pigieni makofi. Safi, na Roho wa Mungu amemuongeza na ndo point. Na ndio maana nasema tumezungumzia issue ya upendo. Sasa hapa nimehama huko, nimeingia kwenye issue nyingine. Leo lazima wavuruga leo, alafu na wavuruga kweli kweli, ila tutaelewana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulioko humu, Paulo alisema kwenye nyumba hakuna vyombo vya heshima tu, si ndio? Bali vingine vina heshima, vingine havina. Vingine vya miti, vingine vya udongo, lakini vingine ni vya dhahabu na vingine ni vya fedha. Maana yake nini? Hivi kwani tafsiri ya kwanza Yesu kutuita kwake si alisemaje? Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na ukisoma Biblia vizuri inasema wahubirieni maskini habari njema. Na ndio maana Kristo akasema, hivi unajua ni ngumu, ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wapi? Mbinguni. Manake ili mtu aelewe huyu awe na nini na uhitaji, ndio atamuelewa Kristo. Manake hapa wote tu wahitaji. Hapa wote tumekuja ili kufinyangwa na nani? Na Bwana. Kwa sababu Kristo anasemaje? Beba msalaba wako na unifuate. Yaani beba madhaifu yako na uje. Kwa hiyo maana yake tusitegemee tu tutakutana na walio wakamilifu hapa. Tutakutana na watu wengine ambao bado wanahitaji Mungu aendelee kuwafanyaje? Kuwafinyanga. Na ndio maana wameacha nyumba zao wamekuja kanisani ili Mungu aendelee kuwafanyaje? Kuwafinyanga. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo naenda sehemu nyeti kwa habari ya jumbe. Nilipata ujumbe nilipokuwa mlimani, Mungu alikuwa anataka nije kuongea hichi kitu. Mungu atakufunulia fulani hajakaa vizuri, fulani hajakaa vizuri, yule ni mzinzi, yule ni mwizi, lakini lengo ni kufundishana, sio kumtimua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu anapokuonyesha hataki ukamchoche vidole, anataka umsaidie. Na ndio maana ametoka kule aliko kaja kupata msaada wapi? Kanisani. Kwa hiyo hapa ni mahali pa makimbilio. Kwa hiyo huku hawatokuja watakatifu tu, tutegemee watakuja wachafu zaidi. Wewe ushawahi kuona gari safi inaingia car wash? Siweza kumwambia hivyo umekuja kuniloga nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ushawahi kuona car wash gari safi inaingia car wash? Inapelekwa car wash kwa sababu imefanyaje? Imechafuka.
Tuwahubirie watu waokoke, wakija tunawatimua baada ya macho kuona. Wakati hilo sio lengo la Mungu.
Amina.
Sio kanuni za kimungu hizo. Kanuni za kimungu waje ili wafanikiwe kama wewe ulivyofanikiwa. Mungu atakapokuja akikuonyesha kwamba huyu ni mchawi, muulize Bwana, sasa namfanyaje? Of course kuna wakati Mungu anaangalia kikombe cha mtu kikifurika, okay, timua kwenda. Na ndio maana Timotheo aliambiwaje? Mtu mzima akikosea muonye kama baba, na mwanamke muonye kama mama, na kijana umuone kama rafiki, nduguye katika Kristo. Sasa wale wenye neema ya kuona, kuna kitu hapa kwa ajili yenu. Kanuni za kimungu. Kanuni ambayo Mungu aliiweka kwa ajili ya waonaji, yaani manabii. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Anamwambia, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya wafalme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Hivyo ameishia hapo. Anamwambia ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Alafu anamwambia ili kujenga na kupanda. Sasa manabii wengi, watu ujumbe wengi, kubomoa, tunajua kubomoa kweli kweli. Alafu hii kazi ya kujenga tunaiweka pembeni. Mungu hakumwambia Yeremia nenda tu kawe mbomoaji na mwangamizaji. Hapana. Ukishaharibu panda kitu pale, kwa sababu ukiharibu, ukiacha patupu, Ibilisi atakuja atapanda cha kwake. Ili kisije kikaotwa kingine, panda lililo jema. Nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Ukishabomoa, ukaharibu, ukaangamiza, usisahau kupanda, kwa sababu ukiliacha hekalu hili liwe tupu, atarudi tena na kupanda la kwake. Ili sasa asipande la kwake, panda la kwako la kimungu. Na ndio maana Yona hakumuelewa Mungu. Yona alimwambia, Bwana alimwambia Yona, waambie wale watu watubu, la sivyo nitawaangamiza. Alikuwa anabomoa pale roho ya dhambi, alafu alikuwa anaipanda roho ya nini? Toba. Japo ilipandwa kwa vitisho, lakini ilibidi ipandwe hivyo, la sivyo asingetubu wale. Sasa usiishie tu kumwambia mtu umezidi uzinzi, mwambie tubu, muone Mungu. Mpe madhara ya uzinzi, mpe madhara ya uchawi, mfundishe. Alitufundisha Bishop, kazi ya kwanza ya nabii ni kufundisha. Hiyo ndo kazi ya kwanza ya nabii, sio kutabiri, kufundisha. Unanitolea macho, ni wapi hapa? Unanitolea macho kabisa. Amen. Hey, watu wanashangaa, hey, nabii kazi yako kufundisha. Hey, hiyo ndo kazi ya kwanza ya nabii, kufundisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nabii ameitwa awe mtumishi na ahubiri, kufundisha nini? Neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitaka kuona vizuri hapo hapo kwenye Yeremia 1, rudi mstari wa 9 uone kazi ambayo alipewa Yeremia. Alimwambia hivi, ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Yaani nenda kalihubiri neno Nenda kayafundishe yale yaliyo ya kwangu. Ndio kazi ya nabii. Ndio kazi ya mtu anayepewa ujumbe na Bwana. Mtoa ujumbe wa Bwana huyo ni kinywa cha nani? Cha Bwana. Covenant wamepoa macho mama. Na wanabomoana hawa. Tatizo Bwana Covenant ametupa macho. Sasa tusipofundishana tutaumizana. Na lazima tufundishane. Mungu akukupa tu macho uone, ufundishe. Pale unapoona hapajakaa vizuri, fundisha. Na hakikisha huyo mtu umemfariji, usimwache akaumia. Akamwambia, ndipo Bwana akaonyesha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Alafu akamwambia, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Maana yake yale yaliyohubiriwa ndivyo sivyo, kayaharibu. Alafu hubiri neno la kweli. Fundisha neno la kweli. Usiishie tu kulikemea, hili neno sio la Bwana. Sasa toa neno la Bwana ni lipi? Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Sasa ukiona umepewa jumbe, kwa hiyo kanuni za kimungu kwa habari ya jumbe sio kubomoa. Ukishamaliza kubomoa, jenga. Maana yake nini? Unabomoa msingi ambao sio wa kimungu, alafu unapanda msingi wa nini? Wa kimungu. Sidhani kama kuna mtu ananielewa. Na tulifundishwa hapa lengo la karama unabii ni kutia moyo, kufariji na kufanyaje? Na maana mafundisho mpitiaje? Tuliambiwa kutia moyo, kufariji na kufanyaje? Ha? Ha? Karama unabii. Karama unabii. Na mimi nimeacha homework kama ilivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizo ndio kanuni za kimungu. Mungu wetu ni wa nini? Wa upendo. Maanake kama ni Mungu wa upendo, hawezi tu kukutuma ukabomoe. Lazima ukatengeneze. Na lengo la karama unabii ni kutengeneza, kutia moyo, kufariji. Manake mtu anapokuja kanisani, kama amekuja kupima, Mungu atakwambia huyu amekuja kufanyaje? Kupima. Alafu utamuuliza Mungu, naidili naye vipi? Tatizo letu tukishapewa mwanzo, mwendelezo tunafanyaga wenyewe. Wakati mwendelezo inabidi Bwana atufanyaje? Atupe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Alafu kanuni nyingine ya kimungu. Hivi kuna mahali kwenye Biblia Mungu alitoa ujumbe wa baraka afu watu wakafarakana? Nauliza swali. Hivi kuna mahali kwenye Biblia, wachungaji labda mnisaidie, lakini mimi sijamaliza Biblia. Kuna mahali kwenye Biblia Mungu alitoa ujumbe wa baraka afu watu wakafarakana? Eh? Hivi Mungu alipokuja kusema na wana wa Israeli nimeshuka kuwaokoa, walifarakana? Si walifarakania kule mbele? Walikusanyana wakapatana. Maana yake kama ni jumbe ya baraka alafu inaleta mafarakano, sio hiyo. Achana nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Sio hiyo, achana nayo. Yaani ukiona issue inayozungumziwa hapa ni baraka, lakini hampatani, ni ibilisi huyo, sio Mungu. Ni ibilisi huyo, sio? Kwa sababu lengo la Mungu sio tu abomoe, anapanda na nini? Na kujenga. Sasa ukishaona ibilisi anaingia, yeye anabomoa tu, alafu ajenge wala apande, sio Mungu. Sio kanuni za kimungu. Sio kanuni za kimungu. Tutaona mengi, tutasikia mengi, kwa sababu ni neema ambayo Mungu ametupa jicho la kuona, masikio ya kiroho yako hapa amemwagika, Bwana amewamwagilia tele.
Lakini lazima ujue kuna mambo haya katika kuona, kusikia. Unaweza ukaona ni jambo la kimungu au kusikia jambo la kimungu. Kuna wakati inaweza kuwa ni wewe mwenyewe kwa sababu ya mawazo yako, na kuna wakati anaweza kuwa ni nani? Adui. Unaweza ukaniuliza, mtumishi, sasa nitawezaje kutambua? Muombe Mungu neema na hekima. Nabii bila hekima hatoboi. Na maana wengi huko wamejeruhiwa na manabii, wametoka. Kanisani leo hii, makanisa mengi wanaohama makanisani wengi ni manabii wameumiza. Sasa sisi Covenant tusiwe hivyo. Manabii tuwe watu wa kuwafariji. Wanapotaka kufarijiwa waje kwa manabii wa Covenant. Ila kama umekuja kutupima, tutakubutua. Tutakufanyaje? Tutakubutua. Umekuja kumtafuta Bwana, utakumbatiwa. Kwa nini? Kanisani ni hema la makimbilio. Atakapoingia mtu, Mungu akikwambia hajakaa vizuri, mfuate. Mtumishi, naona hujakaa vizuri na unamtaka Mungu, rekebisha hapa, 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 hapa ili Mungu akutendee. Umeua roho ya kutembea kinyume na mapenzi ya Mungu, alafu unapanda roho ya kutembea kwenye unyenyekevu wa Mungu. Huyo mtu lazima atoboe. Umeelewana kanisa? Are we together church? Tuko pamoja kanisa? Mwenye swali. Ndio pastor.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilitaka nisome kitabu cha Nyakati wa Pili kwa habari ya Mikaya nabii.
Ndio.
Mikaya alitoa unabii, aliambiwa na Mungu. Kuna watu hapa walikuwa wanahitaji kwenda vitani, lakini huyu mfalme alitaka kwenda vitani kwa hila, yaani alitaka kufanya uonevu kwa nchi ya jirani kama mnyang'anyi, kwa maana alitamani mali za nchi ya kiongozi mwenzie. Lakini sasa ilifika mahali huyu bwana Mikaya Mungu akamtumia kupeleka ujumbe. Lakini kabla hajapeleka ujumbe, Mungu aliwaonyesha manabii, na ikaonekana kwamba kikao kilikaa mbinguni, kwamba kuna yule mfalme aliyekusudia kwenda kufanya uharibifu mahala. Mungu hajapendezwa na lile jambo, lakini ana moyo wa ukaidi. Japokuwa hata ataenda kuonywa hawezi kuelewa, hawezi kutii. Lakini Mungu anasema, je, ni nani anaweza akamdanganya huyu bwana Ahabu ili aende akaanguke vitani? Biblia inasema pepo wakatokea wakasema tutaenda kumdanganya. Lakini Mikaya akatokea akasema mfalme asiende kuivamia ile nchi. Ahabu hakupendezwa na lile jambo. Akasema, kwa nini wewe unanizuia nisiende? Ule ujumbe ulikuwa ni mzuri kwa Ahabu, ila aliukataa. Kwa hiyo kwa swala la unabii kuleta faraka kwa wakati mwingine inategemea na mtu anayeambiwa. Ahabu alikuwa mkaidi. Ina maana pia alikuwa mkaidi kwa Mungu, pia hata kwa watumishi wa Mungu. Kwa hakutaka kusikia ule ujumbe wa Mikaya nabii. Kilichofanyika ni kwamba baada ya hapo akasema huyu bwana akamatwa awekwe ndani mpaka nitakaporudi kutoka vitani. Bwana Yesu apewe sifa. Nabii akasema kama Bwana atakufanya urudi salama, basi Mungu akuniambie.
Amina. Amina.
Kwa Mungu alimtuma Mikaya Amwambie Ahabu asiende vitani, lakini Ahabu akakaza moyo kwenda vitani. Hakika hayakumtokea mema, alirudi akiwa maiti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo inategemea ule ujumbe ulileta mfarakano pale mpaka nabii akapigwa makofi pale, lakini si kwamba ulikuwa sio unabii wa Mungu, ila aliyekuwa akipelekewa ujumbe ni mtu mkaidi. Kwa hiyo katika maeneo hayo tuseme hivi, wakati mwingine tutafute kibali cha nani? Cha Mungu. Yaani usikurupuke kupeleka ujumbe kama hujaambiwa ni wa kupeleka.
Amen.
Wakati mwingine unaletewa ujumbe uombe, sio wa kumwambia mtu. Kwa sababu kama ni kujenga, unaangalia hili jambo nikilipeleka litaleta faida au hasara. Mungu anapokuletea bila shaka wewe anajua wewe ni sababu ya wewe kuwa msaada kwa yule mtu. Piga magoti muombe. Na kama Mungu atakupa nafasi au namna ya kwenda kumwasilishia lile jambo, basi muulize kwanza Roho Mtakatifu akwambie nenda au baki endelea kuomba, au ushirikiane naye kwa maombi pia kwa namna moja au nyingine.
Amina. Na ndio maana nimesema toka mwanzo na kushukuru Pastor. Ujumbe wa baraka, manake hapo alikuwa na onyo. Ujumbe uliotoka ni Mungu alikuwa na muonyo na kwamba Bwana usiende, hiyo ni onyo. Sasa amekaidi kapigwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nashukuru yeye ameenda mbele zaidi ambapo nilikuwa nimeishia. Mungu akubariki Pastor. Kuna wakati utakapoenda kumuonya mtu, si unaona huyo ule, kwani ameonya kwa makali, kamuonya kwa namna ya upendo ya kwamba Bwana hajapenda uende, acha. Kuna ile namna ukimwonya mtu, manake hata hapo anabomoa roho ya kiburi, anapanda roho ya Mungu. Ndicho alichokuwa anakifanya nabii wa Bwana, na alikuwa amelitimiliza hilo andiko. Kabomoa roho ya kibinadamu, roho ya ibilisi, afa anapanda roho ya nini? Ya Mungu, kwa sababu Mungu sio uoneaji. Kwa kaua ile roho nyingine ya kwamba hii roho unayotaka kafanye kazi huko si ya Mungu, ila roho ya Mungu ni kwamba usiende. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini yeye alikaidi. Yeye shida ni nini? Hataki kujenga, anataka kubomoa tu, wakati sivyo ilivyo. Manake hapo nimezungumzia kwa habari ya manabii na ameongezea pastor, ni kweli kuna wakati kanuni inaweza ikawa ndivyo sivyo, sio kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu ya mtu mwingine. Lakini issue inapokuja, unafikishaje pia ujumbe? Fikisha kwa upendo. Fikisha kwa nini? Upendo. Ukishaona umelitimiza, mfano Bwana anasema na wewe, huyu mtu anataka kuondoka kanisani, amekwazana, amekwazika. Mfuate, ukimsihi Bwana usitoke, Mungu amesema baki, anataka kukubariki. Akikaidi, yakimpata ni yeye. Na kuna wakati unaweza ukapeleka ujumbe mzuri na ukasemwa vile vile. No? No. Kuna wakati unaweza ukapeleka ujumbe mzuri na nabii ukasemwa vile vile. Lengo wewe ni kujenga, lengo wewe ni kupanda, na unapanda kilicho chema. Huyu mtu labda Ibilisi anataka kumtoa kanisani, labda Ibilisi anataka kumtoa kwenye reli. Bwana, kuna roho inatenda kazi nyuma yako, ikemee hii kitu. Hebu msii Bwana vizuri, kaa vizuri. Sasa huyu akikaidi ni yeye. Wewe umeshapanda kile kilichokuwa kinatakiwa kipandike chema, yeye kakikataa. Ni sawa na shamba ambalo linapandwa mzabibu afu ligome kutoa mazao. So sisi ni wapandaji, wapokeaji mashamba ni yale kule. Sasa hayo mashamba akigoma kutoa mazao ni issue nyingine. Lakini kama mtumishi kwenye kanuni ya kimungu, timiza kanuni zilizowekwa kwa habari ya kupeleka nini? Jumbe. Mwenye swali, nataka nifunge. Mwenye swali, mwenye swali, wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Nani hajaelewa? Usije hujaelewa mwanangu. Nani hajaelewa?
Jina la Bwana libarikiwe. Tuishi kwenye hizo kanuni ili tumpendeze Mungu. Haleluya. Ili tumpendeze Mungu. Ili tumpendeze Mungu. Na nasikia moyoni nikwambie tu, kama ambavyo amesema pastor, unachokipata kitu muulize Mungu mara mbili mbili. Nikiwa mlimani, kuna mtumishi asali hapa, kalala kaamka kanifuata. Mtumishi, mimi nimeona kanisani kwako. Nikashtuka, kanisani kwangu huyu naye vipi? Nimeona kanisani kwako kumetegeshwa misumari na watu wameikanyaga. Misumari? Nikamwambia misumari ya nini? Misumari ya dhambi. Na nasikia ni maneno Bwana amesema, wakati mengi sio Bwana amesema. Alafu mimi siku hiyo jana yake nimefika mlimani, Mungu amenipa huo ujumbe. Jamaa usiku asubuhi anaamka ananifuata. Asali hapa na sijawahi kumhadisia chochote kwa habari ya hii kanisa. Nilikutana naye tu akaniambia, sijawahi kukutana na watumishi kama wewe. Nimekaa naye nimemfahamu, tumekaa kama wiki pale, naye waga anakuja kufanya maombi. Nikamshukuru Mungu. Akaniambia manabii wanapenda fedha. Jamaa una karama ya kuona, lakini sijawahi kuzungumzia kwa habari ya fedha. Nikamwambia nilimuomba Mungu alifinyanga ile eneo. Nikamwambia Mungu, kumbe ile eneo umelifinyanga vizuri, nitatafuta sadaka ya kushukurani uipeleke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikamwambia Mungu asante. Akaniambia nilijuaga hawapo, kumbe mpo. Nikamwambia tupo, tumejificha Kitunda. Tatizo lenu nyinyi mnaishiaga Mbezi na Sinza. Tupo ambao tumejificha hapo Kitunda. Akaniambia naona Bwana amesema nyingi, lakini Mungu ananiambia sio yeye, watu wanaumizana, mawazo yao yanaongea zaidi. Be very careful. Na ndio maana leo nimekuja kufundisha hichi kitu. Sababu nikipata alafu anakuja mtu mwingine ambaye hasali na wala hajawahi kukanyaga hapa kanisani, nikimleta siku mtashangaa. Hajawahi kanyaga kanisani na wala sijui kumhadisia chochote kwa habari ya kanisa langu. Tumekutana mlimani, kila mtu kaja kwenye maombi. Mimi naombea huduma yangu na yeye anaombea huduma yake. Tena ameingia usiku, wala sitapiga naye story. Kalala asubuhi ananifuata, mtumishi, nina ujumbe, nimeota kanisani kwako. Kanisani kwangu. Na anachokizungumza mimi alikuwa ananithibitisha kwa sababu jana yake ndicho ambacho mimi nimekiona. Watu wanaumizana sana kwa habari ya hizi jumbe. Nikajua tu huyu ni Mungu anataka mimi nije kufanyaje? Kulishughulikia hili swala. Kama alivyosema pastor, ukipata neno usikurupuke. Amen. Ukipata neno usifanyaje? Usikurupuke. Muulize Mungu mara ngapi? Ogopa Bwana amesema alafu hajasema, utapigwa. Ni hatari. Daudi alikuwa anataka kumjengea Mungu hekalu. Najua Bwana matamanio ya mwili. Bwana yupo pamoja nao. Mungu anamfuata usiku. We, Bwana yupi? Yupi? Mimi wala hatojenga yeye, atajenga mtoto. Kuna wakati angalia, unapofarijika pia unaweza ukatabiri kumbe kitu si cha Bwana kwa sababu umefurahi. Sasa unapenda huyu mtu afanyaje? Afanikiwe. Kuna wakati hata nabii tunazopeana za kufanikiwa ni nzuri, lakini kumbe sio Bwana amesema. Na ndio hiyo tafsiri ambayo Mungu alikuwa anasema. Watu wengi wanasema Bwana